Je, kuna mtu ambao kwamba Allah kamuumba katika dunia hii hana shida? La, hakuna mtu katika dunia hii aliyeumbwa na Allah tabaraka wa taala hana shida. Sio kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ameshindwa kumuumba kiumbe asiyokuwa na shida. Yuwaweza kuumba kiumbe asiyokuwa na shida, lakini tu amefanya haya yote ili binadamu asipate kughurika na kulaghaika, bali apate kujua ya kuwa yeye bado ni kiumbe dhaifu. Lakini jiulizeni swali, ikiwa kiumbe huyu Allah tabaraka wa taala amemuumba na mapungufu yote haya na udhaifu wote huu, lakini hapo hapo wajeuri hawakosekani. Je, Allah angetuumba hatuna mapungufu na hatuna shida, tungekuwa na ujeuri kiasi gani? Tungekuwa na ujeuri zaidi. Sasa hii shida tuko nazo nyingi, na hivyo hivyo watu wajeuri. Sasa ingekuwa hatuna shida, naona tungekufuru zaidi. Kila mmoja ana shida na kila mmoja na mtihani wake. Na maadamu uko hapa duniani, elewa ya kuwa uko ndani ya darasa la mtihani, na mtihani huu ni lazima utafanya tu, uwe wataka uwe hautaki. Na kila mmoja anajibu mtihani huu ulioko duniani kulingana na matendo yake. Ukifanya mazuri ni majibu, ukifanya mabaya ni majibu. Lakini tatizo sio wewe tu ujibu mtihani uliopewa, tatizo ni majibu yako yawe sahihi. Kila unapoishi unatahiniwa. Kuumbwa kwako umeumbwa kimitihani, kuishi kwako waishi kimitihani, kuamini kwako waamini ukiwa ndani ya mtihani, na kufa kwako utakufa pia ikiwa ni mtihani. Kuumbwa kwako, Allah tabaraka wa taala anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira, hakika sisi tumemuumba binadamu kutokamana na maji ya manii tuliyoyachanganya ya baba na ya mama sehemu maalum, nabtalihi, tunamtahini huyo binadamu. Kuumbwa kwako tayari wewe umeanza mtihani. Kuishi kwako katika dunia hii mtihani. Allah alishasema wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tunawatahini nyinyi kwa shari na khairi, kwenu inakuwa ni mtihani na ni fitina. Ukipatwa na kizuri ni mtihani, utashukuru au utakufuru. Ukipatwa na baya ni mtihani, utasubiri au utakufuru. Ndo Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala alipoambiwa tusifie dunia alisemaje? Alisema madha asifu laka ad-dar awwaluha ana'u wa akhiruha fana'u wa halaluha hisabun wa haramuha iqabun man istaghna fiha futin wa man iftaqara fiha huzin. Nikusifie nini katika dunia? Mwanzo wa dunia ni tabu, na mwisho wake kinachokutaabisha kitakwisha, dunia itamalizika. Walal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndo bora na yenye kubaki. Fadunya tadhmahillu Watatalasha watantahi, dunia itakwisha, itamalizika. Maajabu ni wale wanaojenga duniani na wanasahau kujenga nyumba ambao kwamba wataishi muda mrefu sana. Wewe ishi duniani miaka 1000, lakini tambua kaburini utaishi miaka mingi sana. Hebu jiulizeni mababu zetu waliozaa mababu zetu mpaka sasa hivi wana muda gani kaburini? Muda mrefu sana. Kwa hiyo hii dunia, aliyetajirika yuko katika mtihani atashukuru, aliyefukarika yuko katika mtihani atasubiri. Man istaghna fiha futin, aliyetajirika amefitiniwa. Wa man iftaqara fiha huzin, na aliyefukarika yuko katika mtihani pia kwa sababu yeye yuko katika huzuni. Kwa hiyo duniani pia mtihani. Kuamini kwetu pia ni mtihani. Ahasiba nnas an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu walaya'lamanna alkadhibin. Wanadhania watu watasema tumeamini wasitahiniwe. Kiuhakika tumeshawatahini waliokuwa kabla yao, na kiuhakika Allah ameshajua wa kweli, na kiuhakika Allah ameshajua warongo. Swali ni je, Allah anatutahini sisi ili apate kutujua ukweli wetu? La, Allah alishakujua wewe kabla hujaingia duniani. Miaka 50,000 kabla hujaumbwa tayari Allah ashajua ukiingia duniani wewe utakuwaje na utafanyaje na uhalisia na ukweli wako ukoje. Kwa hiyo kwa nini anatutahini? Anatutahini ili sisi waja wake ambao kwamba ni mashahidi tupate kushuhudia kitu kilichotubainikia. Sasa sisi ndo tupate kujua mkweli ni nani na muongo ni nani. Wa inda al-imtihan yukramu almar'u au yuhan, na wakati wa mtihani mtu atakirimiwa akifaulu au atadharaulika na kutwezwa kwa jamii pindi atakapofeli. Kwa nini Allah tutaini wakati yajua ukweli wetu? Yomjua mkweli ni nani, yomjua muongo ni nani? Mbona tena anatutaini? Kwa sababu Allah hatulipi sisi kwa elimu yake kwetu sisi, anatulipa sisi kwa matendo yetu tuliyoyafanya. Allah anajua tayari huyu atatenda mazuri, huyu atatenda mabaya, lakini hatulipi kwa mazuri yetu kama vile hatulipi kwa mabaya yetu. Kwa elimu yake tu ashajua akulipe moja kwa moja. La, yuwataka mwanzo utende ili ndo akulipe. Unasemaje mwalimu darasani anawajua wanafunzi wake na hana shaka ya kuwa nikileta mtihani Mbarak, Suleiman, Ali hawa watapita, na nikileta mtihani Muhammad Bahero, Ali Abubakar hawa watafeli. Mnasemaje huyo aandikie Mumtazi Mbarak, amwandikie Muhammad Bahero Rasib? Kweli hao wanafunzi wataridhika? Si wataleta vurugu kwa mwalimu? Imekuwaje? Kwa nini? Mbona? Pamoja na kuwa mwalimu yuwajua na yuwatambua, hivyo hivyo yuwapatia mtihani ili wasilete vurugu. Kila mmoja alichokijaza ndo matokeo atakayoyapata, atakuwa amevuna alichokipanda. Ndo hivyo hivyo Allah yatujua sisi sote, lakini kwa sababu yeye ni mwadilifu hakutaka kutulipa sisi kulingana na ilmu yake, ametaka kutulipa sisi kulingana na matendo yetu. Imani yetu ni mtihani na kufa kwetu pia ni mtihani. Allah anasema alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye Allah Ameumba kifo na uhai ili apate kuwatahini nyinyi ni yupi atakayekuwa na amali mzuri. Angalieni hapa, napenda kufahamisha jambo. Allah hakusema ni yupi atakayekuwa na amali nyingi, amesema ni yupi atakayekuwa na amali mzuri. Eleweni ya kuwa Abu Bakar radhiallahu anhu ndo kiumbe bora baada ya manabii alayhi salatu wassalam. Lakini ukipiga mahesabu, Abu Bakar radhiallahu anhu ameishi ndani ya Uislamu miaka mingapi? Nani atajibu? Miaka mingapi ameishi ndani ya Uislamu? Miaka 25, miaka 25. Hiyo ndo miaka peke yake Abu Bakar ameishi ndani ya Uislamu, kwa sababu Abu Bakar amefariki akiwa na miaka 63, na yeye ndo mwanzo kumwamini Mtume, na Mtume ameishi baada ya kutumilizwa miaka 23. Maanake alitumilizwa akiwa na miaka 40, engeza miaka 23, 63, Mtume akafanyaje? Akafariki. Baada ya miaka miwili Abu Bakar akafanyaje? Akafariki. Kwa hiyo Abu Bakar ameishi ndani ya Uislamu miaka mingapi? 25 peke yake. Ile 23 ya Mtume na miwili aliyobakia hai baada ya Mtume, yote inakuwa miaka 25. Hebu pigeni mahesabu wazee wetu, kutokea wabaligha wakiwa na miaka 15 mpaka mtu anakufa akiwa na miaka 65. Huo kando na ibada nyingine, swala tu ya faradhi aliyoswali yeye miaka 15 mpaka 65 ni miaka mingapi hiyo? 15 mpaka 65 ni miaka mingapi? Miaka 45. Miaka 40, miaka 50, miaka 50. 15 mpaka 65 si ni miaka 50? Miaka 50 swala za faradhi walioswali babu yetu, mababu zetu miaka 50, na walioswali Abubakar miaka 25, ni zipi nyingi? Ha? Walioswali mababu zetu ni nyingi kushinda walioswali Abubakar radhiallahu anhu. Lakini Abubakar amekuwa bora kuwashinda wazee wetu na babu zetu, kwa sababu wale wamepata ubora kwa sababu amali zao zilikuwa mzuri zaidi. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ni yupi atakayekuwa na amali mzuri. Lakini leo wengi wetu tuangalia amali nyingi, hatuangalii amali mzuri. Ndio kaona tunafanya mengi, walillahi alhamd, kisha baadaye tunajifakhiri mbele ya Allah, mimi naswali, mimi nafunga, mimi nahiji. Huyo Allah akinikosesha pepo itakuwa amenidhulumu kweli. Hivi mnadhania kuwa tuingia peponi kwa amali zetu? La, waingia peponi kwa rehma ya Mola wako, si kwa amali yako. Ndio ukaona walioingia peponi wametambua hilo, wakiwa peponi wakasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Tunamuhimidi na kumshukuru na sifa zote njema ni za Allah aliyotuondoshea huzuni kwa kutuingiza peponi. Hakika Mola wetu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kushukuru. Ni mwingi wa kusamehe mengi maovu tuliokuwa nayo, na ni mwingi wa kushukuru machache mema tuliyoyafanya. Allah ni mwingi wa kushukuru, wafanya jema dogo ya kulipa malipo makubwa. Hivi nyinyi mnaonaje kuwa Allah atasema nyinyi fanyeni mema siwalipi chochote, fanyeni mema ili mshukuru neema niliyowapatia? Ni nani angeweza kumshukuru? Kule wewe Allah kukutunuku neema ya kufikiria kumshukuru yeye ni miongoni mwa neema. Vipi utashukuru neema zake? Pale anapokuingiza wewe ilham wa kuweza kumshukuru yeye, hiyo tayari ni neema.
Ikiwa hiyo ni neema, vipi wewe utamshukuru kwa neema aliyokupa? Hakuna. Allah ametanguliza akasema, alladhi khalaqal mauta wal hayata, yeye ndo ambaye kwamba ameumba kifo na uhai. Kwa hivyo kilichoumbwa mwanzo nini? Kilichoumbwa mwanzo ni kifo kisha uhai. Kwa sababu asili yetu sisi tulikuwa amwatun ghairu ahya, tulikuwa ni maiti tusiokuwa na uhai, tulikuwa hatutambuliki, tulikuwa hatujulikani. Faaujadana Allahu min aladam, Allah katufanya tupatikane baada ya kuwa ilikuwa hatutambuliki wala kujulikana. Ndo Allah anasema katika Quran, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Angalieni hii aya vizuri. Vipi nyinyi munamkufuru Allah na mulikuwa nyinyi ni wafu, akawauhisheni kuwapatia uhai, kisha atawafisheni, kisha atawafufueni, mutarudi kwake. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, mulikuwa maiti, fa ahyakum, akawafufueni, akawapatieni uhai. Thumma yumitukum, kisha atawafisheni. Thumma yuhyikum, kisha atawapatieni uhai. Thumma ilayhi turjaun, kisha kwake mutarudi. Ndio kaona watu wa motoni wakiingia motoni watasemaje? Watasema rabbana amattana ithnataini wa ahyaytana ithnataini fahal ila khurujin min sabil. Ewe Mola wetu, umetufisha mara mbili, ukatuuhisha mara mbili. Je, kuna namna ya sisi kutoka ndani ya moto huu? Subhana Malik al-Quddus. Kwa hiyo asili yetu tulikuwa ni wafu, Allah akatupatia uhai. Jambo la pili, maulama wanasema kwa nini Allah ametanguliza kifo kisha uhai? Wanasema lianna hayatana alhaqiqiyya hiya ba'da maniyatina, kwa sababu uhai wetu wa uhakika ni ule tutakaoupata baada ya kufariki kwetu. Tukifariki, ule uhai tutakaopata baada ya kufariki ndio uhai wa uhakika, lakini huu wa duniani ni uhai wa kulaghai. Ndio Allah akasema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na haikuwa uhai wa dunia isipokuwa ni pumbao lenye kulaghai na kudanganya. Lakini uhai utakaopatikana baada ya kufa ndo uhai usiokudanganya wa kweli wenye kudumu wa uhakika. Ndo tunaambiwa ya kuwa watakaohukumiwa kuingia motoni hawatakufa kama vile watakaohukumiwa kuingia peponi hawatakufa. Alafu ajabu kubwa ambayo kwamba yafai tuzindue, kila kitu kitakufa, mpaka kifo pia kitakufa. Kila kitu kitakufa, mpaka hichi kitu kinachoitwa kifo pia Allah atakifanya kifariki. Yu'ta bikibshin bikharufin yawm alqiyama, ataletwa kondoo siku ya Kiyama. Ito ya ahla aljanna fayandhuruna wa yashraibun, wa ya ahla alnar fayandhuruna wa yashraibun, enyi watu wa peponi, wataangalia na huku wameinusha shingo zao wanatizama kwa makini. Enyi watu wa motoni, kila mmoja yuangalia kuna nini tena leo. Wanaambiwa kwamba huyu kondoo ndiyo kifo. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah ni muweza wa kila kitu, mpaka kifo cha umbwa siku ya Kiyama kwa umbile la kondoo. Kisha baadaye yuachinjwa kondoo yule katikati ya watu wa peponi na wa motoni, Wanaambiwa peponi kuanzia leo hakuna kufa tena, na wa motoni kuanzia leo hakuna kufa tena, kwa sababu kifo tayari tushakiua. Uhai wa uhakika utapatikana baada ya kifo. Ndo mkija mkizingatia aya vile iko na ufasaha, Allah akiongelea kifo asemi mutakufa. Leo Allah angekuwa yosema mutakufa, tungesema basi hakuna kuishi tena baada ya kufa. Lakini angalieni ufasaha wa Qur'an, Allah asema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Hivi mtu akiwa na njaa akaonja chakula, njaa yaondoka ama iko pale pale? Wewe una njaa umepita jikoni ukasema acha nionje, manake harufu imekupatia pressure, tumbo halitulii, naonja. Ukionja ile njaa imeondoka ama iko pale pale? Iko pale pale. Ndio hivyo hivyo wewe uko na uhai, kifo kikikuja unaonja. Dhaika ni kuonja kifo, si unakufa, unaonja kifo. Bimaana uhai unaobadilisha kwenda kwa uhai mwingine. Ndo mmoja katika watu anamwambia mwenzake akiwa motoni, afama nahnu bimayitin illa mautatuna alula, hivi bado sisi ni wafu? Sisi bado tumekufa? Maana yake jamaa ilikuwa kimwambia mwenzake, sisi tukifa ndo tushakwisha, tufufuliwi, hakuna tena uhai. Sasa Allah aeleza kuhusu marafiki wawili, mmoja ameingizwa peponi kwa imani yake na mwingine ameingizwa motoni kwa imani yake. Allah sema tallahi in kitta laturdin walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin afama nahnu bimayitin illa mautatuna alula. Umekaribia wewe kunifanya mimi ni ritadi niache dini yangu, na lau ingekuwa si neema ya Mola wangu lakuntu minal muhdarin, ningekuwa miongoni mwa waliohudhurishwa katika huu moto. Hivi sisi bado tuwafu, tumekufa? La, maisha duniani tumemaliza, sasa tuko kwa maisha mengine. Uhai wa uhakika unapatikana baada ya kifo. Ndio ukaona mtu siku ya kiyama yasemaje? Ya laitani qaddamtu lihayati, laiti yangu mimi ningetanguliza mazuri kwa huu uhai wangu. Uhai gani? Uhai unaopatikana baada ya kufariki. Kwa hiyo ndugu Waislamu, sisi tuko katika mtihani, na maadamu wewe ni mu'min, tambua haitaisha mtihani kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yazalu albala bilmu'mini walmu'mina fi nafsihi wa malihi wa waladihi hatta yalqa Allah wa ma alayhi alkhati'a fa inna hadhihi almasaib yujiduha Allah kay yumahisana min adh-dhunub. Hii mitihani Allah anafanya ipatikane ili apate kutuchuja kwa madhambi tuliokuwa nao. Mtume asema haitawacha balaa na mitihani kumwangukia muumini kwa nafsi yake, kwa mali yake, kwa watoto wake, mpaka akutane na Mola wake hali ya kuwa hana dhambi. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haitawacha balaa kumshukia mu'min mpaka pale mja wake atatembea katika dunia hii hana madhambi. Ukitaka wewe usitahiniwe, jitahidi wewe usiwahi kuwa na dhambi, hautapata mtihani. Kumbe subhanallah, kule kupatiwa kwetu mtihani ni rehma kutoka kwa Allah.
Usidhanie Allah anakupatia mtihani ili akutese, bali anakupatia mtihani ili akukomaze, na anakupatia mtihani ili apate kukusamehe madhambi. Siku zote ukipatwa na mtihani ndio unapatwa na kitu kinachoitwa experience. Hii mitihani inakuja kutupatia mafunzo, twaelimika kupitia mitihani. Allah alishasema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Tuangalieni hizi haya vizuri. Kiuhakika nitawatahini. Angalieni rehma ya Allah. Hakusema wala nabluwannakum minal khawfi wal ju'i wa naqsin. La, Allah ni rahim sana. Amesema bishai'in minal khawfi, nitawatahini kwa kitu fulani katika khawf. Bimaana hata mtihani anaotupatia katika khawf ni mdogo mno, yani ametoa kiasi kidogo tu cha mtihani katika hofu, ndio akasema bishai'in. Hakusema wala nabluwannakum minal khawfi wal ju', amesema bishai'in, kwa kitu. Kisha baadaye akasema minal khawfi, kutokamana na hofu, kukosekana kwa amani. Amani ni neema kubwa sana, na wallahi hatuwezi tambua neema ya amani isipokuwa pale tutakapoangalia zile miji ambazo kwamba zimekosa amani. Sisi tuishi kwa amani, sasa tuko msikitini, na kuna wengine subhanallah hawana amani. Tumshukuru Allah kwa neema hii. Ndo Ibrahim alijua kwamba neema ya kwanza kubwa ni amani kabla ya chakula. Akasemaje? Rabbi ij'al hadha albalada amina warzuq ahlahu min athamarat. Kwanza aliombea ule mji uwe na amani, kisha akaiombea matunda na vyakula. Kwa sababu shekhe, hakuna utamu wa chakula ikiwa hakuna amani. Hakuna appetite ya kula ikiwa hakuna amani. Sima yenye amani ina utamu kuliko kuku wakati hakuna amani. Tumshukuru Allah kwa hii neema. Mtihani wa kwanza Allah atawapatieni kwa kitu kutokamana na amani kukosekana, kuwa na hofu. Wa naqsim min al-amwali, na upungufu katika mali. Si atawapatia mtihani kuwapokonya mali yote, upungufu katika mali. Wal anfusi, na nafsi, wathamarati, na matunda. Lakini mtihani huu unakuja ili upate kumpambanua mshipavu na mvumilivu ni nani na asiyokuwa mvumilivu ni nani. Upepo ukiwa mkali ndio utagundua mti ambao kwamba mizizi yake ni madhubuti ndani ya ardhi. Lakini kila siku ukiangalia mti utasema hii yote imekomaa mashallah. Ukweli wa mambo ni pale kimbunga kitakapokuja ndio utajua mti uliokomaa mizizi yake ndani ya ardhi ama hujakomaa. Kwa hiyo hii mitihani inakuja, Allah anasema liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili Allah apate kupambanua kiovu katika kizuri. Kukosekana mtihani, sote hapa ni wazuri, lakini mtihani ukija ndo mzuri atapata taufiki ya kudumu katika uzuri, na muovu utadhihirika ukweli wake. Bishara njema ni kwa wenye kusubiri. Ni kana nani wenye kusubiri? Allah sema ni wale ambao kwamba wakisibiwa na mtihani, qalu inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Angalieni ufasaha wa Qur'an. Hakika sisi twatoka kwa Allah Na hakika sisi tutaregea kwa Allah. Kumbe kule kufariki wewe warudi nyumbani kwako, warudi kwenu, huendi sehemu ugenini. Kwa sababu siku zote mtu anayerudi huwa yuarudi kwake. Huwezi wewe enda sokoni wakati waenda nyumbani kwako wamwambia mtu ana adhhabu ila albayt, la, ana arji ila albayt, mimi narudi nyumbani. Angalieni kisa cha Hudhud na Balqis. Hudhud alipoenda Saba akaona watu wanaabudu jua, akasema mimi nimekukujia, jituka min saba'in binaba'in yaqin, nimetoka Saba nimekuletea habari isiyokuwa na shaka. Suleiman alipoelezwa zile habari alimwambiaje? Yule yotoka Saba ilikuwa vizuri amwambie rudi Saba, rudi, kwa sababu huko ndo ilikuwa yotoka, si ndio? Lakini kwa kuwa huko haikuwa ni makazi yake na ni kwao, hakumwambia rudi, alimwambia idhhab bikitabi hadha, nenda na kitabu changu hichi, fandhur ilaihim madha yarji'un, uangalie wao watarudisha kitu gani na jibu lipi. Nenda na kitabu changu hichi, kwa sababu si kwao. Lakini yule mtume aliyotumwa na Balqis kwa Suleiman akaleta dhahabu, akaleta zawadi nyingi sana. Suleiman alimwambia irji ilaihim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum, kwa sababu huyu ni kwao. Hakumwambia huyu nenda, alimwambia huyu rudi kwa hao wenzako, tutakuja na jeshi ambalo kwamba wao hawaliwezi. Kwao rudi, si kwenu nenda. Hata kama umetoka huko uambiwi rudi, nenda, kwa sababu si kwenu huko. Na sisi twarudi kwa Mola wetu, hatuendi kwa Mola wetu, twarudi. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako hali ya kuwa umeridhika na umeridhiwa na Mola wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi nyingine anasema inna idhama albalai ma'a idhami aljazai wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakht wa ala qadri al-imani yakunu al-bala. Hakika siku zote malipo makubwa yako na mtihani mkubwa. Hivi aliyofaulu mtihani wa nasari atakuwa ni mwenye kushangiliwa na kupongezwa kushinda yule aliyofaulu mtihani wa primary? Hivi aliyefaulu mtihani wa primary atapongezwa kushinda yule aliyofaulu mtihani wa sekondari? Hivyo hivyo kadri mtihani wao mkubwa ndo kadri mtu huyu malipo yake na thamani yake inazidi kuwa kubwa. Hakuna watu wakubwa bora kuwashinda manabii, ndo ukaona mitihani yao ni mikubwa kuwamshinda yoyote. Angalieni ajabu, Allah tabaraka wa taala akikupenda anakutahini, lakini alama ya binadamu kuwa anakupenda ni mwenye kukufariji wakati wa mtihani. Hiyo ndo tofauti. Allah akikupenda anakupa mtihani, lakini sisi viumbe tukipendana tunatakiwa tufarijiane wakati wa mtihani. Sasa ikiwa kweli wataka kupendwa na Allah, ni lazima ukubali kutahiniwa na Allah. Angalia Ibrahim alayhi salatu wassalam, ilikuwa Allah yompenda Ibrahim sana, mpaka Allah sema fattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah amemfanya Ibrahim ndo kipenzi chake mkubwa sana. Na Allah alipompatia Ibrahimu mtoto baada ya kuomba muda mrefu kuwa na mtoto, Allah kamuona Ibrahimu yampenda sana mtoto wake. Ibrahimu yampenda sana mtoto wake. Na mimi nakupenda we Ibrahim, Na wewe wanipenda, lakini wacha nikupatie mtihani nione kati ya mtoto wako na mimi yupi unampenda zaidi. Allah kampa mtihani Ibrahim. Je, huyu mtoto aliyokuwa akiniomba mimi nimempatia, amemfanya Ibrahim asinipende tena, mpende mtoto wake, ama bado Ibrahim anipenda mimi? Akamwambia mchinje mtoto wako. Baba, ndo mwanzo umempata mtoto na hapo ndipo anapokusaidia, waamua mchinje. Huu ni mtihani. Je, wanipenda mimi ama mpenda mtoto wako? Banu Israili wanaambiwa idhbahu baqara, Allah asema fadhabahuha wama kadu yafalun, walimchinja na walikaribia wasiweze kumchinja. Hawa waliona uzito kumchinja ng'ombe. Je, Ibrahimu itakuwaje kumchinja mtoto wake, ini lake? Lakini wakweli waliokuwa mpenda Allah walijua yule aliyenipa hii ni amana, yeye kanikabidhi, na vile atakavyonielekeza ndivyo nitakavyofanya, nikitaka tena atanipa mwingine. Akatekeleza mpaka mwisho. Allah anamwambia ya Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin. Hii kweli ni balaa kubwa sana, balaa iliyokuwa wazi. Allah alitambua ni mtihani mkubwa. Kweli ukiwa wapendwa na Allah pakubwa, ni lazima mtihani wa Allah uwe mkubwa. Alipokujiwa Ibrahim na Malakul Maut, Malakul Maut anamwambia nimekuja kuchukua roho yako. Ibrahim anamjibu Malakul Maut anamwambia hal raaita habiban yumitu habiba, je, umeona mtu anayependana na mwenzake na yule anayempenda mwenzake yeye ndo anamuua mwenzake? Yani Allah yanipenda mimi kisha yeye kutuma wewe uje unimalize mimi nifariki, na yeye yanipenda na mimi nampenda. Hal raaita habiban yumitu habiba, umemwona kipenzi anamfisha yule anayempenda? Moja kwa moja Allah akamjibu akamwambia wa hal raaita habiban yakrahu liqaa habibi, na je Ibrahim, umemwona mtu ambaye kwamba yompenda mwenzake kisha yochukia sikutane na anayempenda? Ikiwa kweli wewe wanipenda, hautachukia kukutana na mimi unayenipenda. Njia pekee ya kukutana na mimi ni wewe ufariki. Mtume amesema mtihani ukiwa mkubwa ndo malipo yawa makubwa. Na hakika Allah akimpenda mja anamtahini. Atakayeridhia Allah atamridhia, na asiyeridhia akachukia Allah pia atamchukia. Je, pale unaposibiwa na mtihani, ni nani amekupangia mtihani huo ukupate? Ni Allah tabaraka wa taala. Hivi unadhania alichokuchagulia Mola wako kiko na madhara kwako ama kiko na kheri kwako? Bila shaka kiko na kheri kwako. Mmoja katika wazee wenye hekima, ilikuwa yeye yajulikana hikma yake. Kila mmoja ikiwa yuko na mtihani na misukosuko na matatizo yaenda kwake, yuampatia ushauri, yuamuelekeza, watu warudi kwake, warudi kwake, warudi kwake. Sasa kila siku yuaona watu matatizo yao ni yale yale, shida zao ni zile zile za kawaida, ni zile zile zilizozoeleka. Akakwazika na hawa watu, akasema hawa nitawakomesha vipi? Akawakusanya wote wote wenye shida, wote akawakusanya katika hall. Kisha baadaye akawatolea kisa kizuri chenye kuwachekesha na kufurahisha. Wale jamaa waliposikia kile kisa walifurahika, wakacheka. Akaketi. Baadaye akarudia kisa kile kile tena. Baadhi walicheka, baadhi kwa sababu washakisikia wakaona ni cha kawaida, hawajacheka tena. Akarudia tena mara tatu, wote hakuna aliyecheka wala kufurahika. Akaambia subhanallah, ikiwa jambo hili linalowafurahisha nimelirudia mara tatu, mumelizoea, hamjacheka, Kwa nini mitihani inawakumba kila siku msizoee mkawacha kuhuzunika? Kila siku mitihani ile ile inawakumba, kila siku mwahuzunika mwahuzunika. Kwa nini huku kwa huzuni hamuzoei mkawacha, kama vile huku kwa kicheko mmezoea mkawacha? Alqaliq, kubabaika, kuhuzunika hakutengezi jambo. Innama huwa mudhi'atun lilwaqti wa hadarun litaqa. Kule kubabaika na kuhuzunika hakutengezi jambo lolote ambalo kwamba lishapita, isipokuwa pale unapobabaika na kuhuzunika, kwanza unapoteza wakati wako, pili zile nguvu ambazo kwamba uko nazo unazidhoofisha pindi unapohuzunika. Kwa hiyo pale ulipopatwa na mtihani umehuzunika, ule mtihani umekuhuzunisha, na zile nguvu chache ulizokuwa nazo wazidhoofisha kwa huzuni uliokuwa nao, hauwezi kufanikiwa mbele ya safari. Unadorora na mambo yako yanarudi nyuma. Jua alichokupangia Mola wako ni bora zaidi. Mzee mmoja anaeleza kisa chake, sio anaeleza story ya mtu, anaeleza kisa chake mwenyewe kilichomtokea. Anaambia, kijana wangu, mwaka wa 1988 hapo nilikuwa nafanya kazi manager maeneo ya Zanzibar Unguja, manager wa bank. Siku hiyo nimetoka na simu yangu natembea hivi, simu ilikuwa katika mfuko wa mbele hapa. Akaja mtu akanigusa bega langu la kulia, nikigeuka kumwangalia kumbe kuna mwenzake huko, akaja akaichomoa simu akakimbia. Nikaona wa kumshika ni huyu aliyenigusa bega, nikasema mwizi, watu wakampiga. Nikahofia watu wasije wakamuua. Kulikuwa na polisi pale karibu, nikamwambia polisi tumchukue huyu tumpeleke polisi, tumpeleke Central huko ashtakiwe na afungwe. Polisi akaniambia, mzee wajua nini? Wakati huo sasa si mzee, wakati huo ni kijana. Akaambia, wajua nini? Ni moja katika mawili ujichagulie mwenyewe. Ima muache apigwe uawe, au ikiwa utakumpeleka polisi ushtaki. Jua kwanza utampeleka hospitali atibiwe apone, ndo baadaye ajasikilizwe mashtaka. Mzee akifikiria apigwe uawe kwa sababu ya simu, nitamjibu nini Mola wangu? Nimpeleke nikamsimamia matibabu, hayo matibabu kumsimamia yeye si bora nitafute simu nyingine. Akamwambia, kijana, nimekusamehe wewe, nenda zako. Nimemsamehe, sitaki auawe wala siwezi enda kumtibu, nimekusamehe, nenda zako. Kijana akaenda, mzee yasononeka, simu wakati huo wenyewe kupata ni tabu tabu, si rahisi. Itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Ameketi siku miongoni mwa siku ofisini, tajiri mmoja akapiga simu, maanake ni manager wa bank. Akapiga simu akasema namhitaji manager fulani. Kaletwa simu ya ofisi, akaongea, vipi na kutafuta kwa simu sikupati, mbona hivi, simu yangu imeibiwa, matatizo nini, sasa biashara zangu zimekoma, mambo yangu yameharibika kwa sababu ya simu. Nimeibiwa, sasa nitafanyaje? Akamwambia basi hamna tatizo, namtuma mtu na gari yangu akuletee simu. Asema simu alioletewa ilikuwa ile kampuni nzima hakuna anayemiliki simu kama hiyo. Ilikuwa ni simu nzuri sana. Lakini neema kubwa aliyopewa, ampewa simu, alafu akapewa $100, akaambiwa hiyo ya vocha, hiyo ya credit. Na kila wiki ikawa iwaletewa $100 ya credit kila wiki. Kweli Allah anachokupangia ni kizuri zaidi kwako kuliko kile unachotaka wewe. Kumbe huu mtihani umekuja kuzalisha khairi hii. Ingekuwa tujua haya, tungetamani kila wakati tupate mitihani ili tupate khairi kama hizi. Kwa hiyo wewe usibabaike, usihuzunike, usikwazike. Tambua mtihani unapozidi kuwa mkubwa ndo faraja inazidi kukaribia. Angalieni Yaqub alayhi salatu wassalam yatupa funzo hili. Yusuf alipopotezwa, ndugu zake wakaja na kilio cha urongo na kumsingizia umbwa kwamba amemla Yusuf. Mtihani wa kwanza anapata Yaqub, anasemaje? Fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Subra ni kitu kizuri na Allah ndo mwenye kutakwa msaada kwa yale mnaoyadai nyinyi. Kwa hiyo mwanzo ukipatwa na mtihani, omba usaidizi kwa Mola wako. E Mola wangu, nisaidie kwa mtihani huu, niwe na subra, nisikeuke mipaka yako na nisikeuke maamrisho yako. Kwanza omba Allah awe ni mwenye kukusaidia kwa mtihani ulioupata. Mtihani wa Yakubu ukazidi kuwa mkubwa zaidi, akaambua inna ibnaka sarak wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin, mtoto wako kaiba na hatujashuhudia isipokuwa tunalolijua, na sisi hatujui ghaibu mpaka tumuhifadhi yeye asiweze kuiba. Hatukujua kwamba yeye yuweza kuiba. Mtihani umezidi leo, mtoto wangu wa pili ninayempenda pia amepotea hivyo hivyo. Yakub akasema maneno matamu tena, akasema fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia. Subira ni jambo zuri, lakini kwa sababu mtihani umezidi kuwa mkubwa, akatambua hii ni alama ya kuonesha faraja iko karibu, ndo akasema hakika Allah ataniletea wote wawili, Yusuf na ndugu yake, wote wawili ataniletea. Lakini sisi mtihani ukiwa mkubwa ndo tunazidi kukata tamaa. La, pale mtihani unazidi kuwa mkubwa ndo uwe na morali zaidi na uwe na matarajio zaidi, kwa sababu giza likiwa kubwa ndiyo alama ya alfajiri imekaribia. Allah tabaraka wa taala anasema huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatah, yeye ndiye ambaye kwamba anateremsha mvua baada ya waja wake kukata tamaa. Pale wanapokata tamaa, Allah anateremsha mvua kisha anaeneza rehema yake. Kwa hiyo Yaqub alikuwa na matarajio zaidi pindi tu pale mtihani ulipokuwa mkubwa zaidi. Mmoja katika watu kule Saudia alipatwa na mtihani mkubwa sana. Watoto wake wanne na mke wake walitoka kwenda kufanya hija kwa gari, mtoto ndo ya drive. Walipohiji wakirudi, gari ile ikapata accident. Siku ya kwanza jamaa huyu alimzika mke wake, siku ya pili mtoto wake, siku ya tatu mtoto wake, siku ya nne mtoto wake, siku ya tano mtoto wake. Ikawa kila siku yuwazika, wiki nzima yuwazika. Mtihani mkubwa sana. Kisha baadaye akasema, Allahumma in kunta qad ibtalaitani litasma'a minni ma aquluhu lak falaka alhamdu fima a'taita wa fima abqaita. E Mola wangu, ikiwa umenitaini mimi ili unisikie mimi nitasemaje kwako wewe? Nasema sifa zote njema ni zako wewe kwa ulichonipatia na ulichonibakishia. Mtihani hauji isipokuwa kukupatia daraja wewe muumini. Yaqub, Ayub alayhi salatu wassalam alikuwa na mtihani sana. Alikuwa na mtihani sana. Akawa anamwambia Mola wake, Allahumma lakal hamdu fima a'taita wa fima akhadta. Ewe Mola wangu, wewe ndo mwenye kushukuriwa kwa ulichopeana na ulichochukua. Bakia kila wakati ukimshukuru Allah. Tambua kile unachoona ni shari kwako kina kheri ndani yake.
Usibabaike, shukuru Mola wako. Mshairi anasema tajri alqada'u wa fihi alkhairu nafila limu'minin wathiqin billahi la lahi in ja'ahu farahun au nabahu tarahun fil halatayn yaqulu alhamdulillah. Inapita qadha na makadirio kwa mu'min na inakuwa ni khairi kwake. Mu'min ambao kwamba ana uhakika na kile alichomchagulia Mola wake ni bora kwake kuliko yule anayebabaika. Akijiliwa na jambo la furaha na akipatwa na jambo ya huzuni, kwa hali zote mbili yasema alhamdulillah. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair in asabathu sarraa shakara fakana khairan lah wa in asabathu ad-dharraa sabara fakana khairan lah. Ajabu iliyoje kwa mu'min, hakika mambo yake yote ni khairi. Akipatwa na zuri yamshukuru Allah, inakuwa ni khairi kwake. Akipatwa na baya anasubiri na inakuwa ni khairi kwake. Mzazi mmoja alikuwa na mabinti wawili, mkubwa na mdogo. Mkubwa amemwozesha mume ambao kwamba yafanya kazi ya agriculture, ya ukulima. Mdogo amemwozesha mume ambao kwamba yafanya kazi ya kutengeza vitu kupitia udongo, kutengeza vitu kupitia udongo, viungu vile. Siku moja mzazi huyu baba akasema, acha nikawatembelee mabinti zangu. Akaanza kwa yule mume wake yafanya kazi ya agriculture, kaenda kumtembelea. Siku yuaga mtoto amwambia babake, babangu, na kuomba utuombee Allah tabaraka wa taala amfanyie wepesi mume wangu, amechukua deni, ameenda amelima, ameshapanda, muombee Mungu mume wangu, Allah ajalie mvua inyeshe. Akasema sawa. Alipotoka hapo akaenda kwa yule binti wake wa pili ambao kwamba bwanake watengeza vyungu. Binti wake wa pili wakati babake yuaga akamwambia, baba, na kuomba umuombee Mungu bwanangu amechukua deni, ametengeza vyungu, Allah ajalie mvua isinyeshe, jua liwe kali ili vyungu vikauke. Sasa baba amerudi kwa bwanake, kwa mama ya mamake watoto nyumbani. Mama muuliza, vipi, kwaendeleaje huko, umeonaje watoto wake? Baba amwambia mama, mke wangu, mvua ikinyesha sema alhamdulillah, na isiponyesha pia sema alhamdulillah. Mama ashindwa mvipi? Hapo kama wewe ni baba utafanyaje? Utaomba mvua inyeshe ama isinyeshe? Ama pia waweza omba mvua inyeshe sehemu yuko binti wako wa agriculture, mume wake anyeshe, Allah amnyeshe, ajalie mvua inyeshe upande ule, na sehemu yuko mume wa viungo, Allah ajalie toke jua isinyeshe, kwa sababu Allah ashasema kwamba hii ardhi, mara nyingine si mnaona Mombasa hii Changamwe mvua yanyesha na Barsheba mvua inyeshe. Unachotakiwa tu wewe ni useme alhamdulillah kwa hali zote, wala usibabaike. Maadamu wewe uko katika dunia hii hautamalizika mtihani. Na kubabaika kwa mtu haifanyi lililopita lirudi nyuma lirekebishwe. La, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Hao ni watu washapita, kilichopita kishapita. Wewe angalia nyuma ili upate maarifa huku mbele utajizatiti vipi. Ali ibn Abi Talib anasema, in sabarta marrat alayka al-aqdar wa anta ma'jur, wa in jaza'ta marrat alayka al-aqdar wa anta ma'zur. Ukisubiri kadari itapita vile vile, na wewe baada mtihani uliopatiwa utaweza kupata ajri. Na ukibabaika kadari itapita vile vile, na wewe mtihani uliopewa utazalisha madhambi. Inatakiwa usubiri. Na kusubiri si kusema alhamdulillah, la. Kusubiri ni kuridhika kwa moyo na kutamka kwa ulimi kinachomridhisha Mola wako, na kutenda kwa kiwiliwili kitu kisichomuudhi Mola wako. Yani utende kwa kiwiliwili mambo aliyokuamrisha Mola wako. Leo mtu kwa moyo haridhiki, yuko na dhiki ndani ya moyo. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lilawabina ghafura. Naam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allah amesema rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Allah yeye ni mjuzi kwa kile ambacho kwamba kiko ndani ya nafsi yenu, nafsi zenu. Kwa hiyo wewe ukisema alhamdulillah kwa ulimi na ndani ya moyo wako unadhikika na kuudhika na kukwazika, mbona Allah kanitahini mimi, wewe utakuwa uko katika matatizo. Pili, unatakiwa umshukuru Allah kwa ulimi wako, usiseme isipokuwa ya kumridhisha Allah. Tatu, mshukuru Allah kwa kiwiliwili chako, usifanye isipokuwa kumridhisha Allah. Laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wati aljahiliya, sio katika sisi atakayejipiga makofi kwa mitihani anayopata na ararue na kupasua nguo zake kisha aombe maombi ya kijahili. Hapa inatakiwa subra kwa matendo yako, subra kwa maneno yako, subra kwa nafsi yako, wewe uridhike, usibakie ukibabaika babaika. La, uwe na subra kikamilifu itakiwavyo. Angalieni Yusuf alayhi salatu wassalam, Mwanzo ndugu zake walikuwa wanapanga njama za kumuua, watamuua vipi? Mwisho aliuzwa kama mtumwa, mwisho akaingizwa jela miaka mirefu. Lakini kumbe Allah ilikuwa amejalia misukosuko hiyo yote ili aje awe azizu Misra na mfalme wa Misri. Usibabaike. Hii mitihani inakuja kukupatia funzo, usibabaike. La, wewe elimika kwa hii mitihani, uwe na subra, sahau yaliyopita, tangulia mbele. Mzazi mmoja mtoto wake anataka kuoa, na mara nyingi ukiona ndoa ziliodumu usiseme tu mume na mke walikuwa wanapendana. La, kilichofanya ndoa idumu ni subra iliyopatikana ndani ya ndoa. Mume amemvumilia mke wake na mke amemvumilia mume wake. Sasa kijana anataka kuoa, baba anataka kumpatia mafunzo, akiingia huko asione mawimbi makubwa akataka kurudi ufuoni. Akamwambia, mtoto wangu lete vitu vitatu: kalamu, karatasi, raba. Mtoto akaleta. Akamwambia, mtoto wangu andika kitu chochote wewe unachokijua kwa akili yako. Mtoto yuandika. Baba anambia futa, andika tena, yuandika, futa, andika tena, yuandika, futa. Mwisho akamwambia baba, bana, saa hizi siwezi andika tena. Sasa ni uniambie kwa nini unipa kazi ya kuandika na kufuta. Baba akamwambia, mtoto wangu, hiyo karatasi uiona vizuri, umeifuta? Eh, nimeifuta. Iko sawa? Iko sawa. Je, yaweza tumika mwingine kuandika katika karatasi hiyo? Akasema naam, kwa sababu iko safi. Na je, ungekuwa umeandika hayo yote ulioandika hujafuta chochote, mwingine angeweza andika kitu chake? Akasema la. Akasema hayo ndio maisha unatakiwa uishi, uwe na kalamu na karatasi na raba. Karatasi ni moyo wako, kalamu na yale yanayoandikwa ni muamala wako, unaamiliana na watu. Pale unapoamiliana na watu, watu wanakukwaza, wanakuudhi, unapata dhiki, tabu. Ndio huu moyo wako ni kama ile karatasi, yaandikika, yaandikika, yaandikika. Ikiwa utafuta, usamehe na uwe na subra, ni kama ile karatasi ulipofuta pale imeweza andikwa kitu chengine. Lakini ingekuwa hujaweza kufuta, ingejaa, ungeweza tena kuandika. Ndio hivyo hivyo, kukosa kuwa na subra, wabeba wabeba wabeba, hufuti mpaka moyo wajaa, mwisho unakuja unakuwa na pressure, mwisho unakuwa na dhiki, hauna raha. Yule unayemuona aliyokukwaza hujamsamehe, kila ukimuona wewe waungulika. Kwa sababu gani? Hujamsamehe. Msamehe ufarijike. Mtihani unaokukumba subiri, sahau, wacha. La tayas wala tahzan wala tabtais wala taqnat. Usikate tamaa, usihuzunike, usibabaike. Jua yote yanaenda kwa mipango ya Allah tabaraka wa taala, na alichokupangia Allah ni bora kwako. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Huenda mkapenda kitu ikawa ni shari kwenu, na mkachukia kitu ikawa ni khairi kwenu, na huenda kitu ulichokichukia Allah amekijalia khairi nyingi ndani. Namaliza na haya. Musa alayhi salatu wassalam ilikuwa ni kijana mdogo, mtoto mchanga, yuko na njaa sana, lakini Allah kampatia mtihani Musa. Yuko na njaa, Allah sema waharamna alayhi almaradhi'a min qabl, tumemharamishia asinyonye ziwa la mtu yoyote. Hivi mtoto akiwa yuko na njaa, mwanamke ambao kwamba yuko na maziwa katika kifua chake, akimpatia ziwa lake atatofautisha, asema hii si la mamangu, mimi silitaki, nataka la mamangu. Maadamu ni mtoto yuko na njaa atanyonya tu.
Lakini Allah kampatia mtihani Musa, yuko na njaa, yuwaletewa wanawake wote wote wote. Allah sema tumemharamishia, mtihani kwake. Lakini kumbe subhanallah, mtihani huu ulikuwa una kheri mbele ya safari. Lau ingekuwa si Allah kumharamishia maziwa huyu mtoto Musa kwa hao wanawake wengine, kweli Musa angerudi kwa mamake? La. Hikma ya yeye kuharamishiwa asipate kunyonya ziwa la mwanamke yoyote, ili yeye apate kurudi kwa mamake. Hapa tupate funzo ya kuwa anachotupangia Mungu ni kheri kwetu, na mtihani unachotupata ni kheri kwetu. Wewe lolote linalokupata sema hili ni kheri kwangu. Kuwa na subra, jua kheri iko njiani, itakudhihirikia na itakubainikia. Kile kilichokuhuzunisha leo, wallahi kesho kitakuwa ni chenye kukufurahisha. Kila kitu katika hii dunia hakidumu. Furaha yako haidumu, huzuni yako haidumu, kila kitu chaishi. Kwa hivyo wewe ukihuzunika leo, jua kesho utafurahika. Ukifurahika leo, jua kesho utahuzunika. Hii ndo dunia. Pale unapofurahika, tumia furaha yako kumtii Mola wako. Najua furaha utafurahika, kisha itakuja huzuni. Kwa hiyo furaha yako itumie vizuri kabla huzuni haijakufikia. Na pale huzuni itakapokufikia, jua pia hii huzuni itakwisha. Kwa hiyo usibabaike, usibabaike kabisa, jua itakwisha. Kitu kikubwa ambacho kwamba shetani anakitia kwa waumini ni kitu kinachoitwa huzuni. Ndo pale mtu yuamua ajitoe muhanga mara moja, ajiangushe juu ya ghorofa 10 mpaka chini, afilie mbali. Hivi mnadhania mkifa ndo mmemaliza matatizo? Ukifa ndo waenda kuanza matatizo mengine mapya kaburini. Mwanamume hakimbii shida, mwanamume anapambana na shida na kuzitatua shida. Sote tuko katika darasa la mtihani, na sote hatuishiwi na mtihani, na kila siku tuko ndani ya mtihani. Kama vile mkielezwa habari zenye kuchekesha kila siku mwazizoea, hamucheki tena. Hivyo hivyo ukikumbwa na mambo ya kuhuzunisha kila siku, zizoee, usiendelee kuhuzunika. Mpaka hapa nitakoma. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma thabbitna bilqawli thabit fil hayati ad-dunya fil akhirah. Allahumma اختم بالصالحات أعمالنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.